Ambayo umeyapata leo.
Ni kawaida, lakini bwana, mimi niseme tu moja kwamba muda mwingine tunawalaumu viongozi wetu kwamba kwa nini wanapenda kwa ajili makocha wazawa. Ni kwa sababu ya makocha wetu wa humu ndani wanapenda sana kuweka urafiki kuliko masilahi ya nani ya klabu. Mimi sijasema labda kwamba Mgunda tumtaki, wala sijasema Matola tumtaki, ila viongozi kwa nini wanakataa kwa ajili nani viongozi kama ninavyosema nani makocha wazawa ni kama hivi wanaweka urafiki sana kuliko masilahi ya timu. Kwa mfano kama leo ukiangalia game ya leo, mimi sioni umuhimu wa kumchezesha Erasto Nyoni. Sioni umuhimu wa kumchezesha John Bocco. Hesabu pale ukiangalia pale yuko Banda yuko nje. Yuko Sapo yuko nje. Ukiangalia sasa yani mpaka unamweka namba 2 yule nani ili iweje? Angeona kama nani namba 2 wote hamna, basi angechezesha hata baki 3. Baki 3 angemweka pale Inonga, Onyango, basi na Kennedy. Mbona timu ingeenda vizuri? Alafu mpaka ukiangalia pale katikati umeona Kiombo tayari kapotea. Kama amepotea Kiombo, basi usiingize tena pale forward ukae wawili hapa. Weka nani hapo, winga mwingine. Mtoe Kiombo, weka winga. Alafu Chama rudi au kati. Sasa jamani, tunaoumia ni sisi mashabiki, sio wao. Kwa mfano kama hivi saizi tunavyotembea hivi. Na hii jezi unavyoiona tumevaa jezi hapo ni kuzomewa mwanzo mwisho. Mtaani kwetu pale ndo pakaliki kabisa. Kwa mimi ninachoomba viongozi wetu na pamoja na makocha ambao wanawaajiri, wawe wanawaambia kwamba mashabiki ndo waliobeba hii timu. Tunaumia vibaya mno. Wote hawa wanaona hivi. Hakukaliki nyumbani. Nakushukuru.